Twende.
Mimi naitwa Bravo Lyampembile Kizito. Tumekuja kupanda miti hapa kama vile kuhitimisha katika wiki ya maji. Wiki ya maji ndio hii, ilianza tangu tarehe 16 itafika kileleni tarehe 26. Kwa sisi kama halmashauri ya manispaa tumeamua tupande miti kwenye barabara ya kwenda Arusha na sehemu nyingine kupitia na kuzuia ili kuitikia wito huo wa wiki ya maji. Ndio mheshimiwa. Kwa hiyo
Labda mwitikio ukoje?
mwitikio, nashukuru Mungu, watoto wamefika mashirika mbalimbali kama vile CRDB, polisi na mgambo wamejitokeza kwa wingi kuja kupanda hii miti na tunaendelea kupanda hii miti. Tatizo kuwa wanajitokeza tu kwamba maeneo haya yanaonekana, natoa wito kwa wananchi kwamba maeneo yanaonekana kama vile ni ya kuchungia fulani, lakini wafanye juu chini, wasichungie kwenye hii miti tuliyopanda ili hali ya mandhari yetu yaweze kuwa mazuri kama tunavyofikiria.
Na zoezi hili kwa leo nyinyi kama manispaa mnafanya wapi na wapi?
Tunaanzia hapa barabara hii ya kwenda Arusha, afu tunaelekea pia barabara ya kupanda miti, na siku nyingine hata sherehe baada ya hii tutapanda tena katika sherehe siku ya Muungano.
Na vipi kuhusiana na maeneo ambayo ya fukwe, na maana kuna Singidani na kule upande wa upandaji miti kule, maana yamekuwa yakivamiwa na watu wanataka kujenga maeneo yao?
Kuna sheria inapitishwa kwa sababu pale inatakiwa mtu asijenge maeneo ovyo ovyo. Tumeacha zile mita 60, lakini pia serikali inasisitiza kwamba 60 tuangalie sana zile kuwa kubwa zenyewe kama mwaka 68 na 98. Kwa hiyo wananchi waangalie maji yalipofikia pale waanze kujenga kwenda, kwa sababu wakaenda kujenga hapo barabara itaingiliwa na maji. Lakini nachopenda kusema kwamba hii ni manispaa, wananchi wajaribu kufanya zero grazing kulisha mifugo yao, lakini tatizo linalotokea hapa ni kwamba tunapanda na kusafiri, wananchi wanaachia mifugo yao na kula miti.
Labda unaweza kuwa una idadi ya miti ambayo inapandwa leo.
Leo tumechukua miti 100.